Naomba sana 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 hili la kubomoa mita 120 uliangalie vizuri. Tuliwakubalia wakabomoa mita 60 kushoto na kulia, ili kupisha barabara njia 8. Na kwa miaka yote ukiangalia ile sheria ya TANROADS inakinzana, kwa sababu kuna barabara mpya ya TANROADS, amini ya ile ya Morogoro, na kuna barabara ya zamani ya Morogoro. Mtemo hapa anafahamu, injinia anafahamu. Kwa hiyo tumekaa mezani, tumekaa na wazee hawa, tumekaa na wananchi hawa, nimeongea mpaka na mawaziri wa ujenzi wa then, tumekaa mezani, tunaweka all the facts on the table. Kwa tumezuia uvunjaji ule. Wananchi wa Mailimoja hapa ndio maana wameshindwa kuendeleza mji kwa sababu hawajui kesho yao. Hamna mtu ambaye yuko tayari kujenga permanent structure wakati kesho itavunjwa. Ndio maana watu hawawezi kujenga magorofa hapa. Ndio maana leo hatuna mji wetu. Mji mkuu wa Pwani uko wapi? Wengine wanasema uko Chalinze, wengine wanasema uko Mkuranga, wengine wanasema uko Bagamoyo. Kwa hiyo wazee hawa maarufu hawa ni moja kati ya mambo ambayo nadhani Mheshimiwa Kunenge, hebu sasa limalize wewe Joshua, limalize mji wetu wa Mailimoja, watu kae na amani. Kazi za serikali haziishi, lakini watu ndio huisha. That statement niliambiwa na marehemu Francis Nyalali akiwa jaji mkuu wa Tanzania, nyumbani kwake kajificheni, nyumbani kwake kule Osami. Akamwambia, kijana, nyinyi ndio mnaingia sasa serikalini sasa, ujasiri vijana. Nataka niwaambieni, kazi za serikali haziishi, lakini watu ndio huisha. Kuwepo, zipo na zitaendelea kuwapo. Lakini pia hata na kazi katika taasisi za umma haziishi, lakini binadamu ndio mnawisha. Unaondoka wewe, anakuja mwingine tu, kazi zipo hivi zinaendelea. Kwa hiyo akaniambia, jiandaeni kustaafu kwa sababu hamtazimaliza.
Naamini kwenye utendaji wa pamoja, na naamini wataalamu lazima mchukue nafasi yenu muweze kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Tuna vision, tuna mwelekeo, tuna ilani ya chama imesema tufanye nini, na kwa level zetu sisi mara nyingi tunasimamia nini kifanyike, jinsi gani kifanyike, ni wataalamu, what need to be done la kwetu, how to do it la wataalamu. Wananchi haijalishi, it doesn't matter to them, wanataka solution.